Rapa Takeoff kutoka bendi inaongoza chati ya Migos amepigwa risasi na kuuawa mjini Houston kulingana na ripoti za vyombo vya habari Marekani. Sasa ni kwamba polisi waliambia jarida la Variety kwamba rapa huyo aliuawa kwenye kichochoro na cha kucheza mpira wa kikapu ambapo alikuwa akicheza kete na mjomba wake na mwenzake Quavo Jumanne asubuhi. Nyota huyo ambaye jina lake halisi lilikuwa ni Kirshnik Khari Ball alikuwa na umri wa miaka 28. Migos alikuwa mmojawapo ya kikundi vilivyokuwa na ushawishi mkubwa katika kizazi chao, wakianzisha mtindo wa kurap kwa chopi, yani chop, sehemu tatu za staccato zinazojulikana kama Migos Flow. Bendi hiyo iliyojitenga mapema mwaka huu ilifunga vibao kadhaa vya kimataifa vikiwemo Bad na Boujee, Versus na Walk It Talk It. Lakini pia mauaji hayo yalifanyika karibu saa 2:30 za saa za ndani, yani saa 7 na dakika 30 GMT nje ya 810 Billiards na Bowling Alley. Polisi walisema wageni 40 hadi 50 walikuwa kwenye tafrija ya kibinafsi wakati mtu alipofyatua risasi. Walinzi waliokuwa eneo hilo walisikia milio ya risasi, lakini hakuona ni nani anayefyatua risasi. Walipofika maofisa walisema walipata umati mkubwa na mwanaume mwenye umri wa miaka 20 akiwa na jeraha la risasi kichwani au shingoni. Alitangazwa kuwa amefariki katika eneo la tukio. Kuruka kulitambuliwa na vyombo vya habari vikiwemo TMZ, Variety na Hollywood Reporter. Hata hivyo, polisi waliambia vyombo vya habari kwamba hawatathibitisha rasmi utambulisho hadi familia ya mwathiriwa ijulishwe. Wamesema kuondokana na kikundi hawajajibu maombi ya kufuata. Lakini pia Takeoff hapo awali alikuwa amechapisha picha zake akiwa kwenye kichochoro cha kucheza mpira kwenye Instagram. Picha za tukio la uhalifu zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilionekana kumwonyesha mwanamume aliyevalia nguo kama hizo akiwa amelala chini. Taarifa kuwa Quavo pia amejeruhiwa katika tukio hilo bado hazijathibitishwa. Polisi walisema waathiriwa wengine wawili walikimbizwa hospitalini kwa magari yake binafsi. Lakini pia bwana Migos yenyewe iliundwa na Takeoff, yani Offset na Quavo walikulia pamoja huko Lawrenceville, Georgia na wakaja kuwakilisha mji mkuu wa jimbo hilo Atlanta, ambao bila shaka ni makao ya kiroho ya muziki wa trap. Lakini pia hapo awali iliitwa Polo Club. Walianza kucheza kama Migos mnamo 2010 na walifunga wimbo wao wa kwanza na Versus ambao ulipokea remix kutoka kwa Drake mnamo mwaka 2013. Kupanda kwao kulisimama kwa muda mfupi mnamo mwaka 2015 wakati Offset alipelekwa jela kufuatia uvamizi wa polisi kwenye basi la watalii la kikundi hicho baada ya onyesho katika chuo kikuu cha jimbo la Georgia. Baadaye mwaka huo watatu hao walitoa mixtape ya Back to the Bando iliyojumuisha wimbo wa Look My Dab ambapo ulienea mtandaoni na wa ngoma ya dubbing ambao baadaye ilichukuliwa na wanariadha na hata wanasiasa. Zilianza kuvuma mwaka 2016 na Bad Boujee, wimbo maarufu ambao maneno yake yananukuliwa Rain Drop Drop Top, yaliibua maigizo mengi mtandaoni. Lakini pia ni kwamba video mpya imeonyesha jamaa aliyeshika silaha ya moto, nazungumzia bunduki, akiwa hatua kadhaa tu pembeni ya Takeoff na Quavo kabla ya shambulio la risasi. Kwanza huyo ndio anatajwa kufuatiliwa zaidi katika kuhusika na kifo cha Takeoff. Kwa video mpya iliyonaswa na TMZ inaonyesha katika upande mwingine au engo nyingine, sekunde kadhaa tu kuelekea tukio la ufyatuliaji wa risasi kwanza, ambapo unaweza kuona jamaa aliyevalia t-shirt ya njano, nazungumzia orange, akiwa na bunduki katika mfuko wake wa suruali, nazungumzia mfuko wa nyuma akiwa amevalia mavazi meusi, akiwa na bunduki katika mfuko wake wa suruali nyuma kabisa.
Sasa kama unavyoona katika picha hii ni bunduki au naweza ngazungumza kitu cha moto ambacho huyu jamaa alikuwa amekishika wakati akiwa na Takeoff pamoja na Quavo. Lakini pia baada ya muda mchache ndipo hapo risasi zikaanza kufiatuliwa. Je, ni nani aliyekuwa ameshika hiyo silaha? Je, ni Quavo mwenyewe ama sio? Sasa ni kwamba Quavo mwenye t-shirt ya rangi ya chungwa ni orange ameonekana akitoa hatua mbili nyuma, ikiwa ni sekunde 2 tu kabla risasi kuanza kufyatuliwa. Kwa upande mwingine tunaweza tukawa tunajiuliza maswali mengi kwamba ni yeye au sio, lakini hata hivyo hakuna kithibitisho chochote ambacho kinaweza kuthibitisha kwamba Quavo ndiye mwenyewe aliyehusika na tukio hilo, kama kwenye video hiyo kama jamaa aliyefyatua risasi ya iliyompata Mr Takeoff kwamba ni yeye au siye bwana Quavo. Lakini kwa sekunde 5 baadaye huyo bwana Quavo ameonekana akimimina risasi za kutosha. Bado haijajulikana vizuri, je, ni yeye bwana Quavo mwenyewe au sio? Endelea kubaki na Aza Media ili kuhakikisha kwamba unapata habari zote kinagobaga. Cha msingi subscribe, like pia na comment kwa hiki ambacho naendelea kukipata kutoka kwa rapa mkubwa, namzungumzia Mr Takeoff baada ya kupatwa na umauti akiwa katikati ya eneo la kuchezea mpira wa kikapu, nazungumzia basketball, lakini pia ndivyo ukampelekea mauti huko bwana, na baadaye ikaonekana tu mwili wake umeachwa katika eneo hilo. Rest in peace Mr Takeoff. Rest in peace Mr Takeoff.